Kwanza umepiga hatua Nai kwamba toka kule kwenye upande wa masuala kuwaweka watu kwenye makeup na nini mpaka leo hii una duka lako kubwa kabisa ambalo kila mtu akiliangalia anasema kweli kuna hatua.
Kweli ya. Namshukuru sana Mungu. Nashukuru sana watu wangu wa karibu nilionao, familia yangu na watu wangu wa karibu. So far so good, Mungu ni mwema sana. Ehe, nachoweza kuambia watu wengine wasikate tamaa, upambane unavyopambana uweze kufika sehemu ambayo unatamani kufika. Mimi mwenyewe hapa nilipo bado sijaridhika. Kwa kama sijaridhika mimi nafanya nini? Naendelea kupambana zaidi hapa. Natamani niwe na maduka kama haya hata 100 on in this world. Kwa hiyo yeah.
Nai Store nadhani tukianzia hapo ndio kitu kilichotuleta hapa tuweze kukizungumzia. Nai, hebu tunaomba tuende pale kwenye upande wa kazi yetu ambayo imetuleta leo hapa bwana. Kwa hiyo kwanza ona mandhari, mandhari ya ofisi.
It's fine, karibu.
Sio tu mnakuwa na ofisi zenu jamani za uchochoroni. Angalia duka lina muonekano mzuri kabisa kama Nai mwenyewe alivyo plan. Bana, tunaona umetuwekea picha ya baba wa taifa. Tunataka tuanzie kwenye swali la hiyo picha. Samahani kidogo. Kwa nini umemweka Mwalimu Nyerere hapo? Unahisi kuna kitu gani kinasoma kwa Nai kupitia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Nafikiri sitoielezea sana kwa sababu picha tu yenyewe inajieleza. Ni baba wa taifa, watu wengi wana, yani ana mchango mkubwa kwenye nchi yetu. Yeye ndo ametuletea kitu kinaitwa, unajua nchi zingine ni kuna kuaga na, yani Tanzania ni nchi fulani ambayo yenye amani na upendo. Yani mimi hii picha nikiitizama huwa natizama maneno hayo mawili, amani na upendo. Na mimi nina upendo na watu na nina amani na watu, yani hivyo. Kwa hiyo picha waga ananiletea hivyo. Actually aliniletea mtu wangu, mwanaume wangu aliniletea. Sababu anajua mimi ni mtu ambaye napenda amani, ni mtu mwenye mapenzi na watu, kwa hiyo akaniletea kitu ambacho mimi anajua kabisa nitakipenda. Yeah.
Moja ya furaha ya Nai tunataka tuijue leo, tukiachana na mambo yote. Nai anapenda music, anapenda kufurahi, anapenda kuwa na washikaji zake. Lakini Nai anapenda nini zaidi?
Kimwona mamangu ana furaha.
Ukimwona mama ana furaha.
Mamangu na mdogo wangu nikiwaona na furaha nakuwa na amani sana. Yaani ukitaka siku yangu iharibike, mamangu haya ana tatizo. Hata familia yangu of course, familia yangu kiujumla, ila sana sana mama yangu akiwa hayuko sawa, yani siwezi hata kula. Yeah.
Nai, kwenye moja ya posti zako ambazo niliwahi kuona ukicomment sehemu kwenye nyimbo Utaonaje, uliweza kuweka moja ya picha yako, Rayvanny akaja akasema kwamba ulipiga wewe na mdogo wako kama sikosei, akasema nitakuja kukutafuta. Ile kidogo watu wengi tulikuwa tunajiuliza. Mimi mwenyewe nimekaa ofisini nikasema, ili bwana nikikutana naye nitamuuliza bwana, akasema atakutafuta bwana Rayvanny, kuna nini? Maana si wengine tunatakaga tujue kwa dada yetu kuna kitu gani? Ni urafiki anahitaji tu kwa yule mdogo wako? Maana Rayvanny tunamjua ndugu yetu.
Kwanza first of all, Rayvanny mimi ni familia yangu kabisa. Tena sijawahi kuweka kwenye mitandao wala watu hawajui. Lakini ni familia yangu kabisa, sio leo. Ni miaka mingi imepita, karibia 7 sijui 8. Kwa hiyo he's my family boy, yani hivyo tuishie hivyo.
Sawa, mimi napenda sana. Nai umekuwa sio mtu wa kuweka vitu vyako wazi sana. Yaani umekuwa ni mtu ambaye uko lock sana. Kwa nini maisha naye hatakiki kuaga na matrendi nini? Mwanamke fulani anapenda makiki, hayuko hivyo. Kwa nini?
Nimeamua kuishi bila drama kwa sababu drama sio nzuri. Alafu ukiwa na drama mara nyingi unaweka watu attention ya wewe kukufuatilia drama zako. Kwa hiyo iko nacho sio kitu kizuri, kwa sababu binadamu tuna leo na kesho, unapanda unashuka. Ukishakuwa una maisha ya drama, watu wanakuwa wanakufuatilia kwenye mambo ya drama. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi pia nimejifunza kuishi maisha fulani ya kistaarabu zaidi, kutokuwa na makelele zaidi, kuwa na utulivu. Yani naweza nikasema ki mimi akili yangu imekuwa zaidi. Sifikiri mambo ya kijinga, sifikiri kurukaruka, sifikiri drama. Yani mimi na mambo ya drama ni vitu viwili tofauti. Labda sometimes mara moja moja mambo ya mitandaoni kuzingua, hilo ni swala la kawaida. Sijui fulani kamkomentia fulani, ni vitu vya kawaida. Lakini personal maisha yangu yako low key sana, kwa sababu ukishajiweka kwamba watu wakujue, watu ujiweke wazi, itakuletea shida, kwa sababu hata kidini nasema kwamba Baraka anazokupa Mungu zifiche, sio kila ambacho neema zako, yani ili usiweze, kila mwenye neema, nimefundishwa mimi na mwalimu wangu wa madrasa kwamba kila mwenye neema huhusudiwa. Umeelewa? Kwa hiyo ili usiweze kuhusudiwa, usionyeshe neema zako. Kwa hiyo sasa kwa Kiswahili kingine, sisi Wanyamwezi tunasema tunaishi low key. Hatutumii neno neema, sijui kuhusudiwa, hamna. Sisi tunaishi Kinyamwezi kwamba low key, low key nene imeisha.
Sawa. Kama ulikuwa hujui bana, Nai naye amepitia madrasa, na kama ukijaribu kufuatilia pia hata posti zake pindi anaporudi nyumbani, kipindi cha Ramadhani mara nyingi sana amekuwa yuko karibu sana na mama na mambo kama hayo. Unahisi kukaa na karibu na mama Nai inakujengea nini kwenye maisha yako?
Kwanza mimi napenda kwa sababu mimi nimebaki na mama yangu tu. Mimi baba yangu alifariki. Kwa hiyo niko na mama yangu tu. So yani my mama is my everything. Yani nikiambiwa nichague kuishi katika hii dunia au mama yangu, nitachagua mama yangu. Mama yangu nampenda sana kwa sababu ana upendo sana na sisi au mimi, na ananijali, ananithamini, ananisikiliza. Yani siwezi kufananisha na kitu chochote. Yeah.